Na uzalendo ulioonyeshwa na vijana wa Arumeru kujitokeza katika kumlaki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliwapa notice, taarifa kwa muda mfupi sana, uongozi wa vijana wa Logenan, hii kikundi cha Manyangulo. Kwa muda mfupi ndani ya masaa 24 walijitokeza mamia ya vijana kumlaki Mheshimiwa Rais. Na mimi nikasema siwezi kunyamaza, lazima nije nitoe neno moja tu, asanteni. Sababu siku hiyo kwa mapenzi makubwa mlio nayo ya Mheshimiwa Rais, toka asubuhi hadi jioni vijana hao hawajaona hata maji, lakini muda wote walifanya maandamano na katibu wetu wa vijana taifa, ndugu kiongozi Kenan. Hatujawalipa chochote. Kwa mapenzi yenu mkajitoa. Kwa niaba ya umoja wa vijana wa Arumeru tukasema hapana, haiwezekani. Lazima tuje turudi kwenu tuwaambie asanteni, kwa sababu upendo na uzalendo hauna gharama. Gharama yake ni kubwa sana, huwezi kulipa. CCM oye! Kabla sasa sijaendelea sana na habari zangu, katika mazungumzo kiongozi wenu mkuu Gelu akiambatana na Kipara wakaniambia sisi tunafanya vikao kila wiki, wana changamoto ya viti. Nikasema mimi kwa uwezo wangu Nicholas nione naweza kufanya nini. Hivi viti viko 20 hapo nimeleta. Sina maana ya kwamba nawalipa. Nimepokea jambo lao na nimesema na mimi nishiriki katika hili.
Pia niwashukuru kwa zawadi mliotuletea kwa siku hii ya leo. Na pia niongee kidogo na vijana wenzangu. Maana nafikiria hata msafara kuna wengine walikuja wakifikiria kwamba siku hiyo tulilipwa na hamasa. Hatujalipwa. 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 Na pia kuna wengine walibakia nyumbani baada ya sisi kufika wanakuja kutuuliza mlilipwa nini? Tukawaambia tumelipwa mamilioni ya hela. Kwa sababu Waswahili huwa wanasema tembea uone mengi. Wao walikataa kutembea waone mengi, sisi tutembee waje kutuuliza kwamba mmeona nini. Lakini tukaona hakuna sababu ya kuwaambia. Hatukuona sababu ya kuwaambia. Kwa hiyo ni washukuru, kuweni na amani, kwa sababu kwenye chama lazima kutakuwa na siasa. Na wale waliobakia nyumbani kuja kutuuliza mmeleta nini, na wale waliokuwa barabarani kusema kwamba mmetulipa. Mi nafikiri ni mambo ya upinzani tu, ni siasa. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwamba tuko pamoja wote, tuko pamoja kabisa.
Sasa hivi hatukai chini. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana. Niwaambieni viongozi wenzangu, tuilinde hii zawadi ambayo nimetolewa, ili siku nyingine ambao tukihitajika tuitoke wote, tuonyeshe kwamba Tanzania una upendo na mshikamano. Kwa hiyo yote tunawashukuru sana.
Kazi endelee, tunamuelewa. Kazi endelee, tunamuelewa. Kazi endelee, tunamuelewa.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.